Na tukisonga mbele, wafanyabiashara haswa wanakandarasi katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kuweza kukumbatia mfumo mpya wa usajili kuwawezesha kufaulu kupata zabuni maarufu Electronic Government Procurement EPG ili kuepuka madalali ambao wamekuwa wakiwahangaisha.
But after editing that profile,
Akizungumza baada ya hamasa kwa wafanyabiashara kuhusu mfumo mpya wa usajili kupitia EPG, Electronic Government Procurement, katika kaunti ya Bungoma, Wilfred Siakama, afisa wa Wizara ya Fedha nchini, anasema hatua hizo ni juhudi za usawa na uwazi kwa Wakenya wanapotafuta zabuni.
What do we need EGP in the process, in the procurement process? One, we want to know, we want to bring this world to a digital world, whereby we want to reduce the manual operation from paperwork to a digital world, whereby you can be able to do bid preparation, you can be able to do e-contract management, you can be able to request bid bond or bid securities to the bank. That's why we are referring to a manual process. And also we want to increase, we want to have the public transparency, whereby we want to have a transparent and an accountable system, whereby we are also able to have all tenders in the portal. We are also able to have all contracts in the portal. We are able to have all the procurement plans in the system.
Wafanyabiashara wakiongozwa na John Max Wafula ambaye ni mwenyekiti wa Chamber of Commerce kaunti ya Bungoma wamesema mfumo uliopita haukuwa sawa, kwani ulikuwa na madalali wengi na ufisadi kabla ya kupata zabuni.
Kama uta apply katika mtandao hautahitajika wewe uonekane pale, isipokuwa utaona vile processes zinaendelea katika mtandao. Ningependa kupeana mfano fulani. Hapo awali watu wa matatu walikuwa wanahakikisha ya kwamba wanabeba makaratasi wakienda kwa board ili waweze kupata license, lakini kwa sasa mtu anaweza kujipea license provided zile documents zako nazo ziko valid.
Kuna transparency na accountability, na pia tumesoma ya kwamba kuna costs ambazo zinaweza kuwa reduced, na pia tumesoma ya kwamba tunaenda tukido away with much paperwork. Pia tumejifunza ya kwamba hii EGP unapo register unaweza angalia hata katika hiyo portal, unaweza kujua tenders ambazo zimekuwa advertised